CCM oye! Ndugu makamu mwenyekiti Zanzibar na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ndugu makamu mwenyekiti Bara Mzee Philip Japhet Mangula, ndugu katibu mkuu, ndugu makamu wa rais, Waziri Mkuu, ndugu makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, viongozi wastaafu na viongozi waliopo, wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu, wajumbe wa mkutano mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama alivyosema katibu mkuu, tumefika mwisho wa mkutano wetu, yametimia. Lakini kabla ya hapo niwaambie tu kwamba nimevaa hii nguo hii, niliambiwa hii ndio pendekezo sasa ya nguo zetu za kampeni mwaka huu. Sasa amesema hebu zivae mwenyekiti, kama wajumbe wa taafiki basi tuzilete. Ziko bomba si bomba? Bomba sana. Lazima kila wakati chama kikubwa kama hiki kije na vionjo vipya. Tumeshafika mwisho wa mkutano wetu. Mambo yamekwenda vizuri vizuri sana toka hatua zile za mwanzoni kwenye vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu. Penye wengi pana mengi yalitokea ya kutokea hapa na pale, lakini pia tumeweza kuyaweka sawa. Tumetoka kwenye halmashauri kuu tukiwa watu wamoja. Wale waliozani kwamba CCM ingesambaratikia hapa wataula wachuya. Nataka kuwashukuru sana ndugu wajumbe kwa ushirikiano wenu, uelewa wenu na msaada wenu, maana bila ya nyie tusingepata mafanikio kama tuliyoyapata hapa. Tumepokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya mwaka 2010 mpaka 2015 zilizotolewa na serikali zetu mbili. Kwa niaba yenu nataka niwashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa taarifa nzuri walizozitoa. Wametupatia mabuku makubwa, kila mmoja amepata, lakini wameziwasilisha kwa muktasari. Maana niliogopa kama lile buku lote lile wangeliwasilisha toka ukurasa wa kwanza mpaka mwisho, tungehitaji siku tatu, na ingekuwa hata Balozi Seif Alidi angekuwa hajamaliza. Kwa nawashukuru pia na kuwapongeza kwa uhodari wao wa kuwakilisha taarifa zile. Lakini taarifa zile zinaeleza kitu kimoja kikubwa, kwamba serikali zetu mbili tulizozikabidhi ilani yetu kutekeleza zimefanya kazi iliyotukuka.